Asante sana Tanzania, asante sana East Africa. Leo jimbo la Mashariki linalosimamiwa na Askofu Daktari Mathayo limempokea mke wa Askofu Mkuu Dr. Ezra Mtamya, na leo atakuwa na jambo kubwa sana hapa jimboni, na yeye atazungumza nini kimemleta katika jimbo la Mashariki na nini ambacho Mungu amempa kwa ajili ya semina hii. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina,
Kwanza pole na safari.
asante.
Ni nini ambacho umekuja kukifanya katika jimbo la Mashariki?
Kwanza kabisa nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Suzana Ezra, ni mke wa Askofu Mkuu Dr.
Karibu.
Ezra Enoch Mtamya, askofu wa kanisa la Motomoto Tanzania. Namshukuru Mungu amenipa nafasi kuja katika jimbo la Mashariki kukutana na wake wa wachungaji na viongozi wa wanawake ili kufundisha maneno ya Mungu kwa sisi kama wake watumishi tuenende katika yale yatupasayo kutenda.
Amina. Kwa hiyo ni semina ya wake wa wachungaji.
Ndiyo, wake wa wachungaji na viongozi wa wanawake, wakurugenzi wetu ya wanawake wa jimbo la Mashariki.
Okay, ni nini labda mlikitafakari na mkaona kwamba kuna umuhimu sana wa wake wa wachungaji kupata semina kama hizi ambazo umezileta?
Ili uongozi ukamilike kwa mchungaji, lazima wawe sambamba mke na mme katika utumishi. Mwanamke anaposimama na mme wake katika utumishi, kazi ya Mungu inasonga mbele.
Ndio.
Maana sisi wanawake ni washauri, ndio washauri wa kwanza kwa waume zetu, na huduma hii baba hawezi akaiweza peke yake bila kuwa sambamba na mke wake. Kwa hiyo sisi wanawake tukifundishwa na tukifundishika, hata wachungaji watakuwa na wepesi wa kufanya huduma hii kwa ubora na ufanisi zaidi.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Kwa ufupi sana, wewe umekuwa mama bora kwa kanisa la Pentecost Motomoto Church Taifa, na watu wengi wamekuwa wakitoa sifa zako nzuri. Unawezaje kubalansi majukumu yako ya nyumbani na majukumu haya ambayo Mungu amekupa ya kuwalea kanisa la Pentecost Motomoto Church Taifa?
Amina. Unajua, ukifanya kanisa kama ofisi yako, kama ilivyo kazi nyingine, mtu anaenda, kuna muda wa kufanya kazi ofisini na muda wa kuwa pamoja na familia.
Ndio.
Hivyo utabalance vizuri, maana muda wa kufanya kazi ya Mungu upo, yale masaa unayohitajika umeshajipanga unayafanya, na ule muda wa ziada nao mwingine wa nyumbani unafanya kazi ya nyumbani.
Ndio.
Lakini sasa kuna wake wa wachungaji kama mimi hawana huo muda wa kanisani, wana muda wa nyumbani.
Ndio.
Wanataka wawe na familia yao muda wowote, hawataki kuwa pamoja na hii familia nyingine, maana zote ni familia. Ukishakuwa mtumishi tayari una familia mbili, una familia ya kiroho na una familia ya kimwili, na zote zinahitaji huduma yako.
Ndio.
Lazima wote wahudumie kwa usahihi na kwa wakati wanaokuhitaji. Tunatakiwa tuwe tunamwomba Mungu atupe nguvu za Roho Mtakatifu, atuwezeshe jinsi gani ya kuweza kuhudumia, maana huduma ya kiroho tofauti na huduma ya kimwili.
Ndio.
Huduma ya kiroho unaongozwa na Roho Mtakatifu, huduma ya kimwili unaenda sawasawa na mpangilio uliopangiliwa, lakini wa kiroho Roho Mtakatifu ndo anakuongoza. Kwa hiyo Mungu ni wa kwanza. Tukimfanya Mungu awe wa kwanza katika mambo yetu, na mambo yetu yataendelea kuwa vizuri. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza zaidi sana sisi wanawake.
Asante sana Mama Bishop Ezra Mtamya. Tanzania imekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu wakizungumzia kwa habari ya kuandamana tarehe 7.
Na wewe kama mama ambaye umepewa dhamana na Mungu na ni mama wa makanisa mengi Tanzania, ni nini ambacho unawahusia wamama wa Tanzania ambao wanafahamu namna ambavyo uchungu wa uzao wao na familia zao kuhusu hili ambalo linazungumzwa kuhusu tarehe 7, na unaishauri nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hasa kuhusiana na hili jambo la tarehe 7? Wewe kama mama wa kiroho, Mungu anatuambia nini kuhusu haya mambo?
Yaani mimi kama mimi kwa upande wangu, kwanza nimpongeze rais wetu Daktari Samia Suluhu, mama mwenye juhudi na bidii nyingi, ambaye anaifanya kazi ya uongozi kwa kuliongoza taifa hili.
Amen. Ndio.
Mama huyu kweli ni mama wa tofauti sana, anasimama kama mama, kama kiongozi, anajua kulea watoto, analea watoto wa tofauti tofauti, makaidi na wanaoelekea wote anawalea sawasawa. Mimi kwa upande wa maandamano siruhusu hayo maandamano yafanyike, maana sisi kama kanisa nafasi yetu ni ya kuomba, maana neno la Mungu linasema tukiomba na kumlilia Bwana atajibu na atafanya yale ambayo alitakiwa afanye kama yeye Mungu.
Ndio.
Mungu ndiye anayefanya kila kitu. Kufanya maandamano sio suluhisho ya amani, ni vurugu na sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni amani, umoja. Hivyo vikitawala na tutaendelea kuishi katika amani ya kweli, tukiwa na umoja na upendo.
Ndio.
Palipo na upendo hakuna mabishano. Maandamano ni mojawapo njia ya mabishano ya kutokuelewana, lakini tukiwa na upendo, tukinia mamoja, tutakuwa pamoja tena kwa umoja. Mimi sishauri maandamano yafanyike, ningeshauri tu watu waketi pamoja. Palipo na umoja, Mungu huamuru baraka. Wakikaa pamoja, mambo yatakuwa vizuri na watafika makubaliano ya kile ambacho kitaleta amani katika nchi yetu.
Mungu akubariki sana. Kwa ufupi sana, askofu mkuu wa makanisa ya Pentekosti Motomoto Church Ezra, Dr. Ezra, ni mtu wa namna gani? Kwa ufupi sana, kwa ufupi tu, ni mtu wa namna gani?
Dr. Ezra Enoch Mtamya, askofu wa PMC,
Ndio,
ni mtu wa tofauti sana na viongozi wengine wa kidini.
ndio.
Ni mtu ambaye hataki makuu wala hataki kuinuliwa, yaani kuinuliwa na mwanadamu, maana anajua anayemtumikia ndiye anayemuinua.
Amen. Amen.
Anamtumikia Mungu na Mungu ndiye anayemuinua na ndiye anayetakiwa kumuinua tu na sio mwanadamu. Ni mtu mwenye upendo, ni mpole na mvumilivu pia.
Amen. Upo jimbo la Mashariki na hapa yupo Askofu Daktari Mathayo. Mwelezee kwa ufupi sana kwa namna unavyomfahamu. Yawezekana kwamba kuna Watanzania na ambao wako nje ya Tanzania wanamuona tu namna anavyowafundisha neno la Mungu na kuhubiri Injili, lakini yawezekana wewe unamfahamu kwa namna fulani. Ni mtu wa namna gani Daktari Mathayo?
Daktari Mathayo vile vile ni kiongozi ambaye anamtumikia Mungu katika roho na kweli, lakini pia anasimama katika msingi wa neno la Mungu. Amejitoa kumtumikia Mungu kama yanenavyo maandiko, na anajua yule anayemtumikia na anayemtumaini. Naamini watumishi wote wa Mungu, ni ushauri wangu, wafanye kazi ya Mungu kutoka moyoni kama hawa watumishi wetu wanavyoifanya, maana kuna atakayewalipa, sio mwanadamu. Wameitwa na Mungu na ndiye mwajiri wao mkuu, na huyu ndiye atakayewalipa.
Mungu akubariki sana na asante kwa muda wako. Sisi kama Motomoto TV tunakushukuru sana na tumefurahi sana ujio wako. Lakini neno la mwisho kwa wamama wote wa Tanzania, makanisa tofauti, madhehebu tofauti, una neno gani kwa wamama wote Tanzania ambao wamepewa na Mungu nafasi hii ya kutumika na waume wao ambao ni wachungaji?
Wito wangu kwa wanawake wote wa Tanzania, hasa wake wa watumishi, ninataka wasimame na Mungu, wamtumikie Mungu sawasawa na wito walioitiwa, maana hatukujiita wenyewe wala hatujajichagua tuwe wake wa watumishi, lakini huyu Mungu aliyetuchagua ana makusudi na sisi na ana mpango mwema kabisa ambao ametupangia sisi.
Amen.
Siku moja tutafurahia utumishi wetu endapo tutafanya katika roho na kweli. Tutapewa taji ambayo katika yale mataji watakaopewa watumishi wa Mungu, na sisi tutakuwa na sehemu yetu pale tutakaposimama kumtumikia Mungu katika roho na kweli, na tutakapokuwa vielelezo kama walivyofanya wanawake wenzetu hapo zamani, hatimaye wameandikwa katika Biblia, na sisi vile vile hatuna budi kuandikwa katika Biblia, lakini tutaandikwa katika kitabu cha uzima cha Mungu. Tuendelee kukaa vizuri na Mungu, tuifanye kazi, tumtumikie Mungu katika wakati wote unaofaa na usiofaa. Ni wakati wa kumtumikia Mungu zaidi sana katika siku hizi tulizonazo ambazo ni nyakati za hatari sana za siku za mwisho. Tusiikane imani kwa ajili ya mambo ya ulimwengu, maana sisi wanawake tunavutwa sana na vitu vya ulimwengu. Tusimame katika haki ya Mungu na tulishike na kuliishi katika neno la Mungu, na Mungu atatubariki.
Mama, mimi niseme asante sana, na sisi kama MOTOMOTO TV tumekuwa watu wenye bahati na neema ya leo kufanya mahojiano na wewe kwa ufupi. Tukiwa na jambo lolote, tunaomba uendelee kutuvumilia na kupokea. Mungu akubariki sana.
Asante sana, nawashukuruni sana.
Amina, asante.
Mungu awabariki.
Amina.